Mimi kama kijana Wamalwa Junior, I also want to weigh into the matter here. Jana nilikuwa shughuli zangu, nikaona picha ina pop up on my Facebook page. William Ruto amekaa hapa, ndugu yangu Wetangula pale na Martha Koome pande ile. Sasa mimi nataka kuuliza, hata kama kulikuwa na the need to add money to the judiciary, must it have been done at the State House? William Ruto anajua kucheza mchezo ya intimidation. Anakuita State House ndio ujue who is in charge. Akauzia Martha Koome uoga, Martha Koome akatetemeka akaenda huko. Akanunua sasa judiciary. The independence of the judiciary was auctioned to the executive yesterday. And we will not cow down from telling them the truth. Some of us do not fit in anyone's pocket. We are too big for that. Na leo nataka niwaambie hawa waungwana, ndugu yetu William Ruto, wakati unanunua kila mtu, those big people that they were chosen to take care of constitutional affairs, kumbuka kuna Wakenya ambao hawawezi nunulika na mtu. Wakati ulisema corruption iko pale kotini, sasa mkutano yako jana na Martha Koome ilimaliza ufisadi yote ile iko kotini? Ama baada ya meeting the judge yesterday, now corruption vanished into thin air. It actually sublimed. It sublimed. Sasa haiko, sahi koti ni nyeupe kama pamba. Mimi nataka kuambia baba, the only language these people can understand ni turudi kwa uwanja. Let us paralyze this city for a few days so that they can hear our proferations. You can declare a holiday weekend the way you declared the other day. Give Kenyans a time to rest from this oppressive regime. Wewe unaongeza ushuru kila siku, alafu Wakenya wakipiga kelele unanunua wale wanaongea, alafu unataka tutulie. Hapa kotini mambo ya Jaji Koome, I do not expect yeye. Wakati walisema asiende kuongea pale na rais, mimi nilikuwa najua ataenda kwa sababu alikuwa asha set precedence, ashatuonyesha mambo ile anaweza fanya. Akitishwa kidogo anaenda anakuwa anatishwa na hiyo pressure. Sasa wakati nilisikia William Ruto ameita Koome, tukapiga piga kelele hapa, I knew she will go to that meeting. But as Kenyans, wale wa Kenya ambao bado tuko na a little sense of patriotism, tunafaa tutetee independence of government institutions to the last drop of our blood. Nikimalizia, tangu ndugu yetu William Ruto achukue hatamu ya uongozi, juzi nilisikia akisema ati 120,000 Kenyans are now doing digital jobs. And in the next one year, 3 million Kenyans will now be doing digital jobs. Akatuambia tena ati anataka kuajiri watu kwa Google. Google, as we speak, it is retrenching people. It is downsizing on the number of employees it has. Lakini kwa sababu William Ruto ni mtu ambaye anajua mambo mingi, akatuambia kuna kazi pale kwa Google. Akatuambia ati after every 3 months, we will be having 250,000 Kenyans going to Germany to work there. Mimi nikauliza hawa waungwana hapa, 250 Kenyans after every 3 months, tupatie miaka 2, Wakenya wote si watakuwa wamejaa Germany? Sasa kwani wa Germany hawataki kazi ndo Wakenya watokange hapa wakienda Germany? Mr. President, there is no country That has ever done its economic recovery by depending on the income of another country. Create jobs here without forcing our people to go and work elsewhere. Nasikia muungwana unataka kuongea pia wewe?
Ni mimi kwanza. Ni mimi kwanza.